Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Okay. Mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV, karibuni sana katika kipindi hiki, kipindi kile ambacho tunawaletea michezo ya hapo hapo papo kwa hapo, yani vile vilivyotokea kwa muda huo, nasi tunavirudisha kwenye mtandao wa YouTube ili muweze kujua kwamba kipi kimetokea muda huu. Sisi ni Fabidigo TV tukiwa tunataka tuwajulishe yale yaliyojiri katika michezo siku ya leo, tukiwa tunanusanusa na kutafuta habari zile ambazo zinatokea kwa siku ya leo. Kama tunavyosikia ya jana yamepita kwamba Simba Football Club ilikuwa inacheza na KMC na Simba wamepiga mpira mwingi jana na wachezaji wameonyesha kiwango na kocha kafurahisha watu. Kuna jamaa anaitwa Aura pamoja na Gueye, wamefanya mambo jana na mpira ukawa ni mzuri sana. Kitu kile ambacho Simba jana wamefanya, wamepata 2-1, lakini 2-1 2-0 ya ile walioipata ni kwamba ilikuwa ni 2-0 na mpira walicheza mzuri. Kwa cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare habari zetu ili ziweze kuwafikia wengine, ili tusiwe wachoyo wa fadhila kuwafikishia watu ujumbe kama huu. Asante sana. Mimi naitwa Fabidigo katika Fabidigo TV. Ya habari tulionayo leo ni kuhusiana na klabu ya Al Nassr. Klabu ya Al Nassr ya Libya imeendelea na wimbi lake la kuibomoa Simba Sport Club kwa kuwachukua wachezaji muhimu, hali inayoendelea kuzua mjadala mkubwa miongoni mwa mashabiki wa soka nchini Tanzania. Katika kipindi kifupi, klabu hiyo ya Libya imefanikiwa kuwanasa nyota kadhaa waliokuwa nguzo muhimu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, jambo lilioonekana kuipunguzia nguvu Simba Sport Club. Miongoni mwa wachezaji waliotua Al Nassr ni kiungo mahiri Fabrice Ngoma ambaye alikuwa mhimili mkubwa katika eneo la kiungo cha Simba. Kutokana na uwezo wake wa kukaba, kusambaza mpira na kudhibiti mchezo. Ngoma ya kama hivyo tunavyosikia, kama mnavyoona ya si mbali na Ngoma, wanasema Ngoma alikuwa akitegemewa sana katika mechi kubwa, hivyo kuondoka kwake kuliacha pengo ambalo mpaka leo limekuwa gumu kiasi kuzibwa kwa haraka hilo pengo la Ngoma. Mbali na Ngoma, Al Nassr pia ilifanikiwa kumnasa mshambuliaji Dese Mukwala. Dese Mukwala amechukuliwa na Al Nassr, alichukuliwa na Al Nassr kwa hela nzuri tu. Aliyekuwa miongoni mwa wachezaji waliotegemewa katika safu ya ushambuliaji ya Simba. Mukwala alijipatia sifa kwa uwezo wake wa kufunga mabao muhimu na kuisumbua safu ya ulinzi ya timu pinzani. Hivyo uhamisho wake umeonekana kama pigo jingine kwa kikosi cha Simba. Hali hiyo imezidi kukamilika kwa kuondoka kwa Kibu Dennis maarufu kama Kibu Mkandaji ambaye naye amechukua uamuzi wa kujiunga na Al Nassr ya Libya. Kibu alikuwa akicheza nafasi ya kiungo mshambuliaji na wakati mwingine winga, akiongeza kasi na ubunifu katika mashambulizi ya Simba Sport Club. Mfululizo huu wa uhamisho wa wachezaji muhimu kwenda Al Nassr umeibua maswali kuhusu mikakati ya usajili wa Simba Sport Club na namna klabu itakavyokabiliana na upungufu huo. Hata hivyo, uongozi wa Simba umeendelea.
Umeendelea kusisitiza kuwa haina mpango ya kuimarisha kikosi. Inaendeleza kusisitiza kuwa una mpango wa kuimarisha kikosi kwa kusajili wachezaji wapya katika dirisha lijalo ili kuhakikisha timu inaendelea kuwa na ushindi, timu kuendelea kuwa na ushindani mkubwa katika mashindano ya ndani na ya nje kimataifa. Okay, katika habari hiyo kuna habari nyingine pia ambayo inahusiana na ukapteni wa kapteni wa Simba Football Club ambaye anaitwa Shomari Kapombe. Mchezo mwingine haonekani kama ni kapteni, anakivalishwa mchezaji mwingine. Hii ni habari nayo tunaisoma kama ilivyoandikwa kwenye tovuti ya michezo maarufu, inasema kapteni wa muda mrefu wa Simba Sport Club Shomari Kapombe jana alionekana, yani jana ambayo ni KMC na Simba alipokuwa anacheza, kwamba jana alionekana uwanjani bila kuvaa kitambaa cha unaoza, huku jukumu hilo likiwa mikononi mwa beki Rushine. Tukio hilo limeibua maswali baadhi ya mashabiki waliozoea kumuona Kapombe akiwa kiongozi rasmi wa kikosi ndani ya dakika 90. Kwa mujibu wa taratibu za soka, benchi la ufundi lina mamlaka ya kumteua nahodha wa siku kulingana na mahitaji ya mchezo husika. Mara nyingi maamuzi kama haya hufanywa kwa sababu ya kiufundi, kuwapa wachezaji wengine uzoefu wa uongozi au kuongeza hamasa ndani ya kikosi. Hata hivyo, hatua ya Rushine kuvaa kitambaa haimaanishi moja kwa moja kuwa Kapombe ameondolewa kwenye nafasi yake ya unahodha wa kudumu. Ni utaratibu unaoonekana katika vilabu vingi ambapo uongozi wa uwanjani unaweza kubadili kutoka mechi moja hadi nyingine bila kuathiri hadhi ya kapteni mkuu ambaye kwa sasa ni anaitwa Shomari Kapombe. Ni habari za michezo kama ulivyoona, nasi tukipita sana katika mitandao ya timu hizo kubwa ambazo ni Simba na Yanga, lakini leo hii ni habari ambayo imeelekea sana kwenye upande wa Simba Football Club, maana mitandao imechafuka sana ya Simba kutokana kwamba na matukio yaliyotokea hapa kati, kulingana kwamba bosi wao Mo Dewji kuwa upande wa kushoto na wengine tukiangalia kwamba kuna tajiri mkubwa ambaye anaitwa Aliko Dangote na nusa nusa kuja kuichukua hiyo timu, na wengine Waarabu na Wachina wanahitaji. Sasa habari kama hii tumeileta kwenu ili muweze kupata habari katika michezo ya leo ambayo ni leo mambo yanaendelea kuwa mazuri. Tukiangalia mchezo wa jana Simba Football Club walivyocheza na KMC, imeonekana kwamba Kapombe alikuwa ni mchezaji wa kawaida akuvaa kitambaa wakati yeye ndo kapteni mkuu wa Simba Football Club. Sasa wengi wao wakijiuliza kwamba labda amepokonywa nini? Amepokonywa unahodha. Lakini ukiangalia ya kwamba katika ufafanuzi wa maandishi yetu tulikuwa tunasoma kwamba inaweza kutokea kwamba kocha na benchi lake la ufundi wakaamua kumpa kapteni fulani kwa ajili ya kumpa uzoefu wa kuongoza naye wachezaji wenzake mule uwanjani, pia kwa ajili ya hamasa ya kumfanya huyo mchezaji labda ajifanye naye mchezaji, labda tena inatokeaga labda huyo Rushine inawezekana labda kuna timu inamhitaji, sasa wanampa kitambaa labda ili aweze kujiona yeye anathaminiwa kwenye klabu ili aweze kubaki Simba Football Club. Chini ya carpet sisi ndo Nusa Nusa ambao ni Fabidigo, tunajua vingi sana, ndio maana tunakwambia hivi. Inawezekana mtu anapewa ukapteni au kuchezeshwa mechi nyingi kwa kuogopa kwamba tukimpiga benchi huko kwa vile mchezaji anahitajika ataondoka haraka. Sasa ukimpa ukapteni, viongozi wanafanya hivyo wale makocha kwamba ili alizike kwamba Simba inamthamini na mpenda aendelee kuwepo. Hizo ni sababu mojawapo. Pia sometime wanampa ukapteni mtu ili tu labda Kubadilisha ladha ya yule kapteni mkuu ambaye yupo Shomari Kapombe, waangalie ladha nyingine ya kiongozi mwingine kuongoza, lakini kapteni mkuu atabaki kuwa ni Shomari Kapombe, maana hatujapata tetesi yoyote au habari yoyote kwamba Shomari Kapombe amepokonywa nini kitambaa. Hiyo ni habari ambayo ilikuwa inamhusu Kapombe na watu wengi wakiwa natia comment wakituuliza vipi na vipi, na mitandaoni kumechafuka, labda Kapombe amechukuliwa kapteni wake. Hapana, Fabidigo TV inathibitisha kwamba hatujapata taarifa yoyote kuhusu Kapombe kuchukuliwa hiyo kitambaa chake. Lakini pia tukisoma ile habari ya kwanza ambayo inahusu jinsi gani Al Nassr walivyochukua wachezaji watatu waliokuwa Simba tena kwa mkupuo, nahisi Al Nassr kwa jinsi inavyoonekana ilikuwa inafuatilia sana wachezaji wa Simba, kwa sababu kama tu imetokea kwa msimu mmoja amechukua wachezaji wote wa Simba watatu tena walikuwa wanategemewa. Inaonekana benchi la ufundi wa Al Nassr walikuwa beneti sana kuifuatilia Simba, na inawezekana wakawa wanajifunza kwa nini Simba labda walifaulu mwaka jana kuwa kufika fainali ya shirikisho, na hayo Al Nassr ni timu ambayo nao inataka kufikia hayo malengo. Sasa wakajiuliza labda tukiwachukua wachezaji wa Simba Football Club labda sisi tutaweza kufaulu. Hapa nasema sisi, yani naiongelea Al Nassr ambavyo wamejitahidi kuchukua wachezaji wa Simba. Na ukijifikiria we mwenyewe mwana msikilizaji wetu kwamba je, inatokeaga vipi mchezaji timu moja ikachukua wachezaji kwa timu moja, wachezaji watatu ndani ya msimu mmoja? Inawezekana sasa ile ambayo tunasema team squad yao ile ambao ni kamati au wale benchi la ufundi ilikuwa beneti sana kuifuatilia Simba Football Club. Sasa habari inakuja hivi, labda je, wameamua kuibomoa Simba? Maswali inakuja, je, wenyewe wakibomoa Simba tafaidika nini? Hapana, sisi tunasema hapana kama Fabidigo TV hawajaamua kuibomoa Simba, ila wao wamekuja kibiashara ili tu wachukue wachezaji wanaowataka, kwa sababu wameona labda Simba ilikuwa inafanya vizuri. Hawawezi kuibomoa Simba kwa manufaa yao, kwa sababu wao hawapo ligi moja na Simba. Alafu vile vile hata ule tunasema ubora wa klabu wa timu kwamba Simba na Al Nassr, Al Nassr imemzidi Simba pesa tu, lakini kwenye ubora wa timu kwamba Simba ni ya tano katika vilabu bora Afrika, Simba katika vilabu bora Afrika kwa jinsi ya miaka mitano iliyopita ni ya tano, lakini Simba huyo huyo ni bora kuliko Al Nassr kwa mashabiki. Simba ina mashabiki wengi kuliko Al Nassr. Simba huyo huyo ni bora kuliko Al Nassr kwenye mitandao ya kijamii. Simba ina mafollowers wengi mitandao ya kijamii. Juzi tumetoa timu 10 zinazoongoza kuwa na mafollowers hapa Afrika. Tukasema timu ya kwanza Afrika kuwa na followers wengi tukasema ni National Al Ahly ya Misri ambayo ina followers 12 milioni pointi 2, lakini tukasema Simba ina 12 ina 7 milioni pointi 9 ambayo inaelekea 8. Tukasema ya tatu tukasema ni Yanga ina 4.8 milioni, ambayo sasa hapo timu zinazofuata ni Raja Casablanca, Wydad, kuna timu zingine hizo Wydad, kuna Azam na timu zingine. Lakini pia tunakiwa tuongea hivyo kwamba maana yake nini kipindi cha michezo, tunaposema michezo ya leo au michezo, tunachanganya vitu vingi tunaongea ndani yake, hata dakika 20 zinaweza kuwa kwa sababu ya kukujulisha yale yanayotokea. Kwa upande wa hivi tunavyoongea kuhusu Al Nassr unaonekana kwa jinsi tulivyochunguza sisi, wao walikuwa na ulazima kusajili wachezaji wa Simba, maana kuna vitu wanajifunza kupitia Simba. Ndio maana mara ya kwanza walikuwa wanamtaka Mkwala mwa msimu uliopita, wakati wa Simba anaendelea kucheza michuano ya kimataifa, ile michuano ya kimataifa ambayo ni shirikisho, Mkwala walimkatalia Simba Football Club. Kwa sababu gani? Simba walikuwa tayari wapo kwenye mashindano. Mwaka huu Simba wameona wamefeli, kwa nini wasipate pesa wakati Kibu mwenyewe anaelekea kumaliza mkataba msimu ujao, angeondoka bure. Mkwala unaweza kumkatalia leo, kesho akashuka kiwango ukamtema bure, kama walivyomtema Simba yule mchezaji wa Zambia yule mchezaji wa Zambia huyu dogo mfupi mfupi huyu ambaye hata jina unamjua wewe mwenyewe, mchekeshaji ambaye anaitwa nani huyu? Ni mchezaji ambaye alitemwa, lakini hiyo ni hasara. Kuna mchezaji Mkenya naye ni hasara. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba jinsi sisi tunapochambua mpira tunachambua kulingana na matakwa ya mpira wenyewe unavyotakwa. Sasa kwamba Al Nassr wamejifunza kitu Simba kwamba labda wachezaji wa Simba wana ile kujituma ndani ya uwanja. Kwa hiyo wamechukua hao wachezaji wawili.
Watatu, yani Fabrice Ngoma, Mukwala pamoja na Kibu Dennis. Lakini Simba baada ya kuwatema wachezaji au kuwauza wachezaji wamepata pesa nao wamechukua wachezaji ambao tumetoka kuongea kwamba vipindi vya Instagram vyetu na vituma matukio ya Instagram, watu wanajinadi kwenye mitandao ya kijamii kwamba wameshasahau shida zote. Ina maana kwamba hata Mpanzu jana na KMC kapigwa benchi na Aura. Ina maana Aura ni mchezaji mpya, ana goli moja na assist moja. Goli moja alifunga klabu bingwa kule Angola, ndio jana katoa assist ya ile aliyofunga goli Goe. Na huyo Gueye naye akafunga magoli mawili. Kafunga goli na wakati anacheza na JKT Tanzania akawa man of the match, yani mchezaji bora wa mechi ile na JKT Tanzania. Jana pia akacheza na KMC kafunga goli akipokea pasi kutoka kwa huyu mchezaji mwenzie mgeni Aura. Pia Aura kapiga pasi ya kisigino, Gueye kafunga, Gueye kawa mchezaji bora. Angalia sasa kama wamemtupa Kibu. Kibu wamemtupa, alikuwa hata man of the match ndani ya mechi 6 hawezi kuchukua nini? Hawezi kuchukua man of the match. Lakini jamaa Gueye kachukua man of the match ndani ya mechi mbili alizocheza zote kachukua man of the match na kila mechi kafunga goli. Je, unaona hapo Simba wamefaulu au hawajafaulu? Wamepata pesa kwa Kibu, lakini wamechukua mchezaji mzuri ambaye hata Kibu mwenyewe haoni ndani. Hata mimi naongea ukweli kama mfuatiliaji wa mpira na tupo studioni kwamba uongo mbaya. Kama wale wachezaji waliosajiliwa Simba wataendelea kuwa na viwango vile, nakwambia Simba ya Patrick Aussems ila kina Chama pamoja na Niyonzima imerudi mpira ule. Wanasema wa Yanga wanasema gusa achia twende kwao, Simba wanasema pira biliani. Naweza kusema hivyo kwa kusema ukweli, michezo ya leo imependeza, imenoga. Sasa tukimwangalia mchezaji Mpanzu, Mpanzu ni mchezaji mzuri sana, lakini kwa mwaka huu anaonekana ameshuka kiwango. Kushuka kiwango kwake ni kwamba yale anayofanya uwanjani watu hawamfurahii mashabiki. Unajua mpira siku hizi hauchezwi chumbani. Mpira unaonekana tofauti na zamani walivyokuwa wanautangaza kwenye redio kwamba anakwenda anakwenda goda kakosa. Kakosa huyo, kumbe alikuwa katikati ya uwanja. Siku hizi mtoto mdogo wa darasa la pili anaweza kukuchambulia mpira sababu mpira anauona uwanjani. Ndio maana nakwambia pale Chama kazingua, pale nani kafanya nini? Sio kwamba ni wataalamu. Mpira macho unaonekana, mtu anacheka pale unapofurahia, anapofanya vizuri mchezaji, pale ambapo unafanya vibaya mchezaji anazomewa. Leo tunamuongelea kuhusu Mpanzu. Mpanzu ni mchezaji mzuri wa Simba Football Club, lakini aliangalia kupiga benchi na mchezaji Aura ambaye huyo jana akatoa assist, pia anapiga chenga zaidi ya yeye, maana Mpanzu ana chenga za kuzitanguliza kukimbia riadha. Huyo anaitwa Aura, ni mchezaji ambaye anapiga chenga za kisigino, chenga za kidinyodinyo, chenga za kijejeo kocha. Sasa simsifii sana, ila walioona mpira jana na KMC, japo wamecheza na KMC, lakini Aura huyo huyo ndo aliyefunga goli na timu ya D Rwanda, Petro de Luanda ya huko Angola, ambako alitoa draw na pasi akipokea kutoka kwa mwalimu akafunga yeye goli la kusawazisha, na jana akatoa assist ya KMC pale pale alipompa Gueye kwa kisigino na goli safi. Sasa utamsemeje mtu huyu amecheza mechi mbili, ana goli moja, ana assist moja na anacheza mpira mzuri? Utamsemeje mtu mbaya? Kwa mimi upande wangu naweza kusema Simba wamefaulu katika mambo yale ya kubadilisha wachezaji. Na inawezekana sometime inatakiwa ubadilishe movement au ubadilishe ile tunasema mazoea, kwa sababu Kibu amecheza miaka 4 Simba na miaka 4 na nusu, alafu pia Fabrice Ngoma alikuwa msimu miwili Simba Football Club, Mukwala alikuwa anaingia msimu wa pili sasa hivi, lakini Simba akaona si vema kuachia wale wanaowahitaji, nasi tuchukue wengine. Ndio pale wanasema kuna utofauti kati ya timu ya mpira na timu inayo ambayo haijui mpira. Simba hata wachezaji wengine sasa wakiona hivyo watakuwa kumbe wanaona kwamba wakienda Simba anaweza kuuzika, kwa sababu haiwezekani Simba ni inaonekana ni mbovu mwaka huu afu inauza sana wachezaji, na Simba hawana ile liana ya kwamba mchezaji huyu tunamhitaji kwa nguvu, kwa sababu anajua ya kwamba kama Kibu alikuwa anachukua labda tuchukulie mfano milioni 18 Simba Football Club mshahara, je, kule anaenda kuchukua labda milioni 60. Kwa nini umbanie maisha huyo mchezaji wakati hauna uwezo wa kumlipa? Ndio maana tumekwambia utofauti wa Al Nassr na Simba Football Club. Al Nassr ni timu za Kiarabu ambazo zina pesa, mshahara wao ni mkubwa, lakini hawana umaarufu wa Simba, sababu hata hivyo ninavyoongea Al Nassr wana watu wana followers Instagram 700, yani 79K pointi 79K, yani 79,000, 79,000, wakati Simba ana milioni 7 na laki 9, anaenda milioni 8. Ni kitu ambacho huwezi kufananisha. Alafu kiachana hapo, Simba sasa ni ya 5 Afrika kwa klabu bora Afrika ambayo ni ya 5 katika miaka 5 iliyopita. Ya kwanza ikiwa ni National, National Al Ahly inaongoza kuwa na followers wengi na ndio klabu ya kwanza katika msimamo wa CAF, ni ya kwanza katika ubora wa timu. Inakuja ya pili inaitwa Mamelodi Sundowns, ya tatu inakuja Esperance katika timu bora, ya tatu Esperance, ya nne inakuja Berkane, ya tano inakuja Simba Football Club. Tano bora, tukisema tano bora za timu za kubwa sasa hivi hapa Afrika zenye kufanya miaka vizuri, zikufanya vizuri miaka 5, ina maana Simba ipo kwenye tano bora. Kwa huwezi kuifananisha na Al Nassr, ila sasa Al Nassr inakuja kuonekana kwa Simba kuchukua wachezaji kitu kimoja kwamba Al Nassr wana pesa kuliko Simba. Kwa unajua unaweza kuwa mkubwa ukawa maarufu, lakini pesa ukazidiwa na mtu mdogo. Hiyo lazima kukubali, kwa sababu pesa ni hasara au pesa makaratasi. Kwa usije ukasema kwa nini Kibu anaenda kule, kwa nini anaondoka timu kubwa anaenda timu ndogo? Hapana, wanafuata mafanikio. Pesa, kila mtu anatafuta pesa. Mimi siwezi kukaa sehemu yenye mshahara mdogo kisa ni kampuni kubwa au ni kampuni yenye kitu fulani. Hapana.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.